Samahani shemu.
Shem vipi?
Safi, mambo vipi?
Poa kwema.
Vipi shemu, mbona uko hivyo, kuna tatizo nini?
Za mambo ya kawaida tu shem.
Sio kawaida uwagi hivyo yani shemeji kabisa. Au jamaa kakuvuruga nini? Uwagi hivyo kabisa shemeji.
Ndio hivyo sasa ishakuwa.
Yao hajakuachia ila kula, si unajua mimi nakutoaga kwenye moja na mbili.
Amna bwana Shemi, nilikuwa naenda zangu hivi tu.
Ah. Shemeji, mimi nilikwambia uwe na mimi shemeji, kwa sababu yule jamaa mimi najua anakunyanyasa sana, ndio maana uko na shida zako nini mimi nakutoa kwenye moja na mbili. Ukiwa na mimi kila kitu kinakuwa fresh yani. Si unaona jamaa anakunyima hela kula, unakuja kwangu nakupea. Kama hivi uko na stress, unaona hiyo stress na mimi kama jamaa kakuvuruga, lakini unashindwa tu kuniambia.
Mimi niweje na wewe, lakini kumbuka yule ni mume wangu na ninampenda.
Yaani mume sio tatizo shemeji, mimi nahitaji kuwa na wewe, afu kila kitu kinakuwa sawa, unapata furaha, yaani na mahitaji yako yote mimi nakutimizia shemeji.
Mimi shemu, hebu naomba niende hivi mawasiliano zaidi.
Basi baridi unicheki, basi kila kitu kiwe sawa.
Okay, poa.
Poa shemeji.
Eti unajua kunifurahisha mimi, na ndio maana uliniweka toka mwanzo. Mume wangu unaendeleaje? Hivi mume wangu, mbona sasa hivi naongea na wewe lakini haunijibu chochote, unamaanisha nini? Vipi? Mbona lakini umekuwa hivyo? Kwa naongea na wewe unanyanyuka, ni kama nakupigia kelele au? Kwa hiyo unaondoka?
Eh, naondoka mimi, kuna sehemu ngoja kwanza niende mbo.
Naomba basi hela matumizi.
Sina hela sasa mimi sasa hivi.
Hivi una hela na hali yangu hii, unavyoniambia una hela, mimi nakula nini?
Sasa mimi ukiniambia sasa masuala ya hali na mimi sina hela, haiwezi kasaidia kitu chochote. Wewe subiri niende, baadaye nikirudi kama kitaeleweka itakuwa ndo hivyo yani.
Hivi mume wangu, lakini mbona unakuwa hivyo? Hivi ya maisha hadi lini? Kweli?
Auchi, mbona siku hizi upatikani na kutumia meseji zangu na kupigia upokee simu zangu, shida ni nini? Au umeshaoa wewe? Zangu nijue kuwa namsumbua mtu usiku, mtu kalala namsumbua.
Hapana, yani siku hizi mambo unajua yanakuwa mengi.
Mambo nini basi kama mtu amekupigia ni usiku, umekuta missed call asubuhi, kwani usimpigie yule mtu ajue kuwa una shida gani?
Ni sawa shida, mimi usiku kwanza ninapolala nalaza simu chaji.
Unalaza simu chaji.
Aye, afu asubuhi nachelewa kuamka na nachelewa pia kazini, kwa hiyo nikiamka asubuhi huwa nawahi mbio kuwahi kazini.
Aha.
Sasa shida ndio hivyo, mimi ninavyokuambia mambo sometimes yanakuwa mengi yani vitu
Au shida wewe niambie kama umeoa, niambie bwana you have to move on. Ni move on na maisha yangu hivyo tu nijue moja.
Hapana.
Kwa hiyo mimi wakati nikikaa nikutumia pesa zangu ni kwamba sina kazi, sina muda, si ndivyo? Au ni kwamba umeamua kunichuna sasa hivi watu wanasema oh mwanaume anachuna, au kuna mtu unatumia naye pesa zangu?
Hapana, mimi yani sijamaanisha hivyo. Afu siwezi kuwa na mtu mwingine wakati wewe upo. Wewe mwenyewe unaelewa yani jinsi gani ulivyokuwa na umuhimu kwangu.
Wanaume wanaelelewa siku hizi hawaaminiki. Unaweza ukashangaa labda nahangaika na kila kitu kwako, lakini You are going to use it to someone else. If you don't want me, niambie bwana, hii nimekuchoka, nifate maisha yangu. Wanaume wapo wengi Ochu. Au kuna mtu uko naye nijue.
Ochu. Mume wangu.
What?
Hivi what's nini?
Ochu ni mume wako?
Unafanya nini hapa na mume wa mtu? Alafu unaniuliza ni mume wangu.
Ochu umeoa?
Ameoa nini? Umekuja kukaa hapa na mume wa mtu, hujui kama ni mume wa mtu huyu?
Huyu ni nani?
Huyu ni mtu tu ambaye tunaishi naye tu.
Unaishi naye? Huyu ni mwanamke wako, si ndio? Ochu umeoa? Ochu umeoa?
Ochu nani?
Hapana, sio sikiliza, ona, sikia sasa, ona.
Huyu mwanamke ni nani?
Sasa umekuja kufanyaje? Umekuja kufanyaje?
Sio nimekuja kufanya nini? Nategemea nije kufanya nini hapa? Huyu mwanamke ulikuwa naye hapa ni nani?
Anakuhusu nini?
Sio ananihusu nini? Umeaga unakuja unaenda wapi?
Hata kama ni aga ndo tuanze kufuatana fatana.
Zako huko hivi. Ndio kitu unachokifanya.
Kwa nini? Asa kwa nini usingekuja kuni baki basi, endelea basi kubaki basi.
Nibaki liweje?
Endelea kubaki.
Ochu. Sawa.
Wewe subiri hapo. Ndio ujinga gani sio umekuja kunifanyia kule? Ujinga gani kule ulikuwa unafanya kule? Fanya nini? Mtoka kufanya ujinga gani kule?
Hivi mume wangu kweli unatoka hapa hivi hata hela ya kula hauniachii, alafu nakuuliza unaenda wapi? Kumbe unaenda kwa wanawake za watu.
Ela nakuhusu. Mimi ninapoelekea ulikuwa nakuhusu mimi nilikuwa napoelekea.
Hivi kweli unatoka hapo unaenda kwa wanawake zako, unaniacha hapa hivi mimi na njaa, haujali hata hali yangu.
Wewe ngoja, hivi unajua yule nani? Wewe unajua mimi ananipaga nini yule? Unajua ananipaga nini?
Anakupa nini? Kwani mimi unakosa nini hapa ndani? Kipi
Unakosa nini unachonipaga? Hii hela zote ninazokuacheza matumizi, yule mwanamke ndo huwa ananipaga. Mimi nitakupa nini sasa tena wewe? Afu mimi unakuja kunikorogea mimi mtaani kweli? Wewe unakuja kunizalilisha mimi mtaani mbele za watu. Wewe unakuja unanipigia pigia kama hivi wewe una akili kweli wewe mwanamke? Sasa sikiliza nikwambie kitu kwanza leo, sikutaki tena, unaondoka.
Hapana.
Unaondoka. Sikutaki tena kuanzia leo. Au usiniambie hapana.
Hapana mume wangu, mambo yaishe.
Sasa kukaa na mwanamke mjinga kiasi chote hicho. Wewe mimi ndo mtu anayenihudumia ananiweka mjini. Alafu leo unakuja kunizalilisha mbele. Na leo unaondoka, leo unaenda kwenu wewe.
Hapana mume wangu, mimi mambo yaishe.
Mambo hakuna cha mambo yaishe. Wewe unaondoka unaenda kwenu. Mambo ya kijinga jinga. Mimi unakuja kuniletea nakaa na kufuga. Eh? Hela zote zenyewe sote tunapewa alafu wewe unakuja kuniletea, sikia, ondoka nenda kwenu. Kila mtu afuate mambo yake.
Mimi mume wangu mimi nitaenda wapi?
Ah, nenda kwenu.
Samahani mume wangu, please.
Sina kwenu. Inuka, nimekutoa kwenu, ondoka.
Naomba mume wangu samahani.
Nenda kwenu, nenda kwenu.
Mimi na mume wangu please, jamani.
Ondoka, ondoka.
Naomba.
Toka na mabegi yako hapa. Eh? Wewe unakuja kuniharibia mimi kabisa. Njiani kabisa, eh? Hadharani mbele za watu kabisa. Wewe unakuja kuniletea mambo kijinga jinga hapa.
Mimi mume wangu unashindwa hata kuona hali yangu kweli.
Ah, hali kitu gani? Shika, ondoka. Sikia, twende. Twende huko. Eh? Unakuja kabisa umeshindwa kukaa na mimi tayari, unaonekana wewe tayari umeshashindwa maisha na mimi huwezi. Toka, ondoka. Mwanamke ni mjinga nini?
Wewe shemeji wewe. Hivi wewe shemeji una akili kweli wewe?
Akili za nini?
Una akili?
Wewe ama mimi maswala yangu mimi yanakuhusu.
Kama inanihusu, yule ni mwanamke mwenzangu tena mjamzito.
Anihusu, ujauzito sio kwake. Aende mtoto aende akamsaidie.
Wewe
Kwa hiyo mjamzito yeye, mimi nanihusu nini?
mwanaume tena ushikie adabu yako sawa?
Usije kuniambia hivyo wewe.
Alafu usipandishe sauti kabisa wewe.
Yaani, yeye mtu anakuja kunizalisha mimi mbele za watu kabisa mtaani. Mimi nimefanya nini na wewe?
Kwani umefanya nini?
Shughuli inakuhusu.
Umesikia shoga yangu?
Inakuhusu.
Inahusu nini bana?
Hebu sikiliza.
Uongee kama umefumaniwa je?
Niongee nini?
Sasa umefumania.
Hata kama amenifumania ndo aniapigie kelele nje.
Wewe ungemfukuza.
Ndio lazima nimtimue, kwa nini asingekuja kuniambia?
Kwani umtimue? Mwangalie kwanza yaani yeye akili yake hauna.
Alafu nyie, naambiaje? Haya mambo hayahusu.
Wewe
Natoka nitakupiga jiwe. Nisha mtaani.
ndio mfukuze sasa, ndio mfukuze.
Ya nini sasa?
Yaani wewe hujielewi mkubwa.
Kwa nini anazisha mtaani? Alafu nyie, endelee na mambo yenu huko.
Wewe
Alafu sikilizeni hivi.
Yaani mwanaume una adabu.
Haya maswala hayawahusu. Tafuteni maswala yenu. Ndio maana hamjaolewa wenyewe, hamna mume, mko mpo tu.
ndio maana na wewe umeachika, jielewe wewe.
Afu wewe. Usole mdomo mdomo wewe.
Wewe kama mwanaume mwenyewe ndio wewe, hakuna kuoana.
Kazi toka. Kazi kufuatilia mambo ya wenzenu.
Peleka. Yaani kama mwanaume mwenyewe ndio wewe, sitaki kuolewa. Peleka ujinga wako.
Uolewe na nani? Nani akuoe wewe? Wewe unafikiri kuolewa ni rahisi rahisi?
Peleka mwanaume mwenyewe mbele hujulikani, nyuma hujulikani. Kwanza sijui hata alikupenda nini huyo dada.
Toka hapa. Wewe nini?
Siku hizi mimi nakupigia simu zangu au upokei message au unijibu. Kwani shida ni nini? Imekuja kwaje?
Sio kupokea tu, nilikuwa nahitaji ni kublock kabisa, yani sitaki mawasiliano na wewe. I don't wanna talk to you. Yani sitaki kuongea na wewe kabisa.
Sasa vipi?
Yani mimi na wewe it's over.
Sasa kwa nini? Eh?
Wewe una mwanamke mwingine, mimi wa nini tena?
Yule mwanamke ni kwamba tu yani ni mtu ambaye ndiyo kweli nilikuwa naishi naye lakini simpendi, yani simpendi kabisa yani. Nilikuwa nachukia.
Ulikuwa mpendi, ulimuoa nini?
Mimi sijamuoa, ni mtu tu ambaye tunaishi naye.
Umeishi naye kwa miaka mingapi?
Hata kama ni muda tu fulani tu mfupi hivi yani.
Yaani muda fulani mfupi, umeweza kukaa na mwanamke muda fulani mfupi, maana yake umempenda. Huwezi ukasema umpendi tena.
Hapana. Kwa hiyo naomba mimi niwe na wewe, nimeshamtimua tayari sasa hivi hayupo tena, nataka kuwa na wewe.
Hivyo una akili kweli wewe? Unamtimua mwanamke ambaye umeishi naye kwa miaka sijui ni miwili, sijui ni mitatu, unamtimua mwanamke hivyo. Una akili kweli wewe?
Sasa lakini
Yeye uliishi naye muda mrefu umemtimua. Mimi ambaye tumekaa hata muda mrefu hatunaje? Mimi sina ipo siku taniambia sijui shika
Sasa lakini mimi nataka kuwa na wewe, yule mimi simtaki.
Mimi siwezi nikawa na wewe tena, mimi na wewe it's over.
Sasa hamna, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Siwezi nikaishi na wewe tena. Yaani mimi sikutaki. Hiyo ndio ufupi tu. Mimi sikutaki.
Mimi naomba kweli. Kweli mimi naomba kweli nisikilize kweli.
Mimi siwezi,
Naomba na kuomba nisikilize basi.
siwezi kuwa na wewe. Mimi na wewe it's over. Mimi na wewe it's over.
Sasa over kivipi lakini ona sikiliza basi. Kwa hiyo hata hutaki kunisikiliza yani.